Asante sana, asante sana. Nichukue time hii nikukaribishe katika episode ya pili ya mashine jabali moja amazing sana na Secret and Lies na The Love Voice mitamoni. Ni kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Wanasema Agre na Likoma, pale ndiko tunapopatikana kila Jumatatu, lakini Kigamboni, Dar es Salaam, mtaa wa Upendo kwa Madenge pia. Basi hapo ofisi yetu pia ipo. Lakini kwambie karibu kabisa na Kawa Pesa Mafia Respect Studio. Tunawakilishwa vyema sambamba zaidi na mkalo na mwita H+1 DJ. Ni kutoka katika maeneo hayo mambo ni mazito sana. Hebu twende sambamba na tusonge mbele katika mashine smart bomba kabisa ni Secret and Lies. Katika episode ya pili na The Love Voice mitamboni 0654886091 namba zangu za simu. Kupitia namba hizo basi mambo yanakuwa ni shigidi ni shida. Kupitia namba hizo pia basi tunabonga, tunaweza wasiliana nasi. Mambo yanakuwa ni shida sana. Hebu twende sambamba na tusonge mbele. Ni katika episode ya pili ya Jabali Smart Bomba sana. Ni Secret and Lies, wanasema siri sambamba na udanganyifu. Ni bila kupoteza wakati twende sambamba, twende sawa tukashuhudia uhalisia wa binti mmoja ambaye wanamuita Ye Fangxing. Vipi mpaka ikawa hivi na kwa nini haya yote anakumbuka? Mimi sina mengi na sitambui mengi sana. Episode ya pili hii hapa, bila kupoteza wakati tunasonga mbele. Ni Secret and Lies.
曾贪恋过窗外的世界。
Okay, basi tunaanzia hapa tulikoishia ndiko tunakosonga mbele. Wakati binti anasema kwamba nisingefanya hivi, hayo yote asingeweza kutokea. Hatimaye nisingekaa dirishani ama nisingekaa mlangoni. Hakika kabisa hakuna kitu kibaya ambacho kingeweza kutokea. Lakini sasa katika shule hiyo inasemekana kwamba ni shule ambayo wanalelewa watoto yatima.
好啊，下次呀，好好的表现。一旦被新爸爸妈妈选上，
Sasa kuna baadhi ya watu wanakuja kuchukua watoto wanaenda kulelea nyumbani kwao, na maana kwamba wananunua watoto.
啊，好
Walikuwa mwisho hadi watoto wanauzwa katika shule hii. Maskini ya Mungu, ni watoto yatima kabisa. Hatimaye siku hiyo alikuja kuchukuliwa mtoto mmoja, hatimaye siku ya pili tena watu wanakuja kuweka makubaliano.
啊，我们符合退养。
Akasema kuna safari maalum ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa ndio maana mtoto wetu tunataka tumwache hapa kwa mara moja. Endapo tutaporudi tutakuja kumfuata.
回去啊，对孩子本身也不好。
Katika safari hiyo ni safari ndefu, hatuwezi kwenda na mtoto, ndio maana tukaomba msaada tuwezekana kumzuia mtoto huyu mara moja abaki katika maeneo. Basi akamwambia sawa, hamna shida yote, mnaweza kwenda. Mtoto anaita baba, mama.
洋洋，
Hatimaye mtoto anabakishwa katika eneo hili, sijui ni mtoto aina gani.
听话，洋洋，不哭啊，走了。
Haya ndo maisha harisia kabisa ya shule hii, na haya sasa ndo maisha harisia kabisa ambayo tunataka tuyasome ya binti mmoja ambaye wanamuita Ye Fangxing.
这是我爸爸妈妈给我买的。
Akasema ni geyo Toy, akaambia Toy amenunulia baba na mama na amesema kwamba anakuja.
你了？
Akasema mama yako haji na baba yako ameshakutupa.
不可能，开去了。
Akaambia hamna, nisikia ameenda kwenye biashara tu maalum, atarudi muda sio mwingi.
说接我。
Kwa nipo hapo kwa ajili ya kuwasubiri, kesho tu anarudi. Mtoto anajitia imani yeye mwenyewe. Lakini sasa haya ndiyo yanayotokea. Lakini hapa tunakutana na binti mmoja, bado hatujamtambua ni nani na anaitwaje, lakini bado ni historia fupi ya picha hii. Mtoto alikuwa anamsubiri baba yake barabarani, aliendelea kukaa usiku na mchana kumsubiri baba yake. Anasema baba na mama mko wapi? Mbona mrudi? Ghafla ilisikika bonge ya breki, mtoto amegongwa na gari. Kama naona amekaa pale anamsubiri baba yake na mama yake mpaka anagongwa. Yule unajua ni mpumbavu eti. Ghafla, tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni hapa. Twendeni, twendeni huko.
来来来，快走快走，回去了啊！
走，快点，快点，快点，快点走了。
Haya ndo maisha asilia ya mtoto huyo ambaye alikuwa ameishia hapo, aligongwa mwisho akafariki dunia. Haya, tuachane na hayo.
咱们还是先看一看人家推荐的孩子。
Hasa upande wa pili
一定要领养回家，
kuna mzee mmoja katika maeneo haya.
血缘关系都没有，领养回去干什么？
既然咱们努力了这么多年，都
Anasema kwamba siku mingi sana tumekaa bila kufanikiwa na bila kupata kitu aina yoyote.
不代表我有
Binti akasema sio kwamba kukaa miaka mingi ndio kwamba siwezi kuzaa.
血缘。
Mungu hajapenda, siku moja tu lazima nitapata mtoto. Sasa tunapaswa kuvumilia kuhusu hili.
我是一个不能生小孩的女人，
Sasa unafikiri kumchukua mtoto gani hapa?
宗借贷。
Wewe unahitaji kumchukua mtoto gani sasa au tunafanyaje?
你看看，领养孩子的家
Akaambia angalia, tunapaswa kuchukua mtoto yoyote, watoto wako wengi, kuna watoto wa kike, wa kiume, ili tufurahie maisha yetu. Taishije bila mtoto miaka yote hivi?
真的不愿意。
Kama hutaki basi achana na hizi, tuondoke zangu nyumbani.
那就先看看吧。
Akasema basi haya, sawa, twende tukaangalie huyo mtoto ambaye utahitaji kumchukua. Watu hapo katika business za kumtafuta mtoto ambaye atakaweza kuwafaa.
猴子，
Hoza
就是这个小
akaambia muangalieni huyu.
叔叔阿姨好。
Akaambia shangazi, mjomba, jina langu naitwa Hoza.
今年7 年级，
Mimi nina akili sana katika shule hii. Mnaweza kunifanyia chochote ambacho mnahitaji.
我100米跑学校第一。
Napataga mshindi wa kwanza kabisa katika shule hii.
乖，
Akamwambia basi asante, chukua kapipi kadogo yaka.
来来来，乖，
Haya, asante asante mjomba.
喜欢哪一个？
Akamwambia huyu hatufai, yeye tunachukua yupi tena?
喜欢。
Akamwambia mwali, hebu naomba tusaidie. Ikiwezekana tupate msichana.
我们女孩子，
哎呀，我们这儿的孩子你们都挑的，我觉是真。
Akaambia watoto wako wengi sana hapa. Sijui dili zenu itakuwa ni fake. Kama hazina fake basi, kama ni fake achaneni, tafuteni mission nyingine.
不不，
Akaambia hapana hapana.
真的，
Sisi ni waaminifu kabisa. Tunahitaji mtoto mwingine. Ikiwezekana tupate hata wa kike. Lakini ghafla pale pale kuna mtoto mmoja yupo katika maeneo haya akiwa amekaa peke yake, anachora chora ukuta namna hii.
孩子，
Akaambia mtoto,
一个人坐在这儿啊，
vipi, mbona umekaa peke yako?
会画画哎。
Akaambia inawezekana katufaa eti.
你画的是什么呀？
Au tumchukue huyu huyu nini?
我画的是妈妈。
Akasema ni mama yangu huyu. Oh.
你看这孩子，
Angalia mtoto huyu ni wa ajabu sana eti. Mama huyu alimwangalia sana huyu mtoto, mwisho akamsogelea kwa ukarimu wa hali ya juu, kwa utaratibu wa amani. Akasema mama. Mtoto amenengeneka kwa mama ambaye asomjua, na mwisho hatimaye ndo haya yaliyotokea. Na maana kwamba huyu binti ndio huyu ambaye wanamuita Ye Fanshin. Sasa ni kweli twende sambamba na tusonge mbele, tambue mengi zaidi. Alifika katika hiyo shule ambayo alikuwa inasemekana kwamba alisoma siku mingi sana, iko chuo kilishaharibika ama shule ilikishaharibika tayari. Inaitwa Blue Sky, ni kwa ajili ya watoto yatima. Anaendelea kukumbuka kwamba akaambia twende nyumbani
回家喽。若曦啊，房间，
Arusha. Akaambia hapa na nyumbani kwako sasa, utaishi hapa.
啊，
Mtoto alifurahi sana kuona hapa ndio sehemu ambako kwa sasa anaishi, ni sehemu pazuri sana, pakitajiri kinyama nyama.
啊！
Binti anamuita Arusha. Basi binti alichukua moja kwa moja kile kibao cha shule yake, akiendelea kukumbuka mambo mengi sana ambayo tayari yameshatokea kipindi hicho.
嗯，
Lakini ghafla binti analia. Anauliza kuna nini?
觉得现在太幸福了，我以为是在
Akasema sijategemea katika maisha yangu kama nitaweza siku moja kuja kupata furaha.
了。
Sijategemea. Binti alikuwa na wasiwasi sana katika maisha yake, hajawahi kutegemea kama ataweza kuja kuishi na watu ambao ataweza kuja kupata furaha katika maisha yake. Akaambia nyamaza.
以后不要哭了啊！
Wakati huu sio wakati wa kulia, sawa?
有爸爸妈妈。
Akaambia mimi huyu ndo baba yako na mimi ndo mama yako. Kwa sasa una familia, kwa hiyo usijali.
嗯，
Sawa. Sawa. Yeah.
妈妈，
Mama.
回来啦！
我又考了100分。
Akama nimepata asilimia tena.
快来快来，给妈妈看一下。
Akasema hebu niangalie.
Binti alikuwa na akili sana. Akamwambia wewe ni msichana mzuri sana, una akili kinyama.
好，那么呢？
Unajua nini? Nahitaji nikupe surprise moja mwisho wa mwezi nikipata mshahara wangu.
出去玩，你想去哪里玩？
Unahitaji nikupeleke wapi? Eh?
我要去公园玩。
Nipeleke kwenye bustani ya maua.
啊，爸爸带你。
Oh, basi usijali, hakika ataenda kwenye bustani ya maua eh? Sawa. Mtoto alimpiga kiss mama yake ama busu. Penda sana mama, lakini mama wa kununua.
啊，乖宝贝，
Akasema ni msichana mzuri sana. Basi siku hiyo alikuwa ni sehemu ya burudani, wanaendelea kufurahi siku ambazo mwisho wa mwezi wanaendelea kuburudika namna hii katika sehemu za burudani. Lakini ghafla mama pale pale alijisikia vibaya sana. Ni pare pare baba ra baba. Nini tatizo? Alijihisi kama kutapika. Akaletwa moja kwa moja mpaka nyumbani. Akaambia usifungue mlango mke wangu. Nakuja kufungulia mwenyewe maana una kitu kimoja amazing sana.
哎，哎，我来扶着你。
Hebu kuwa mwangalifu. Baba alifurahi sana. Hebu kuwa mwangalifu. Aseme muda wako wa amani sana.
告诉你，这里加倍
没那么
Lazima uende taratibu usije ukamuua huyu mtoto.
金。
Hey, kuwa makini pole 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 pole. Ina maana mama alikuwa tayari ni mjamzito. Alifanikiwa kupata ujauzito. Binti anaendelea kukumbuka mambo ambayo tayari ameshajitokeza siku za nyuma, na sisi ndo tunapata historia kwa ufupi maisha warithia binti huyu. Alifika katika mto mmoja.
哎呦，
Anaenda kukumbuka kwamba siku zilipita alifanikiwa kuzaliwa binti mmoja.
我的小宝贝，
Akaambia ni msichana mzuri sana. Oh jamani, mdogo wangu. Mtoto anamshika namna hii mdogo wake.
快让
Hebu sogea pembeni huko. Sogea nimshike kwanza mtoto wangu.
到房间去。
Mtoto alijisikia sana vibaya baada ya kusukumwa pembeni. Watu wako bize kinyama nyama. Mtoto anaita mama.
好了好了，别啊，小宝贝。
Lucia anaita mama. Lakini hawana 50 na yeye tena. Ameshapatikana mtoto mwingine tena, yeye hawana mpango naye. Mtoto anarudi shule namna hii.
如果早知道这样，
Watu wako bize kinyama nyama.
若曦，
哎，
Akaambia tupaswi kuwa narushia.
说了，听见了，
Akaambia lakini mke wangu usiseme hivyo. Ataposikia mwenyewe atajisikia vibaya.
西
Kwa sababu tumekuwa naye siku nyingi sana Rushia.
才有了，
Hatupaswi kuwa naye mbali tena kwa sababu yeye mwenyewe ameshajua sisi kama ni wazazi wake.
不必，
Acha tukae naye hivi hivi.
话是说，
Sawa. Akamwambia sawa ulivyosema. Lakini lengo letu silikuwa ni mtoto.
毕竟一个是。
Sasa mtoto tumeshapata, tuna haja gani kukaa na mtoto ambaye tumenunua?
不能这，
Akama mke wangu, usiongelee maneno kama hayo.
我们哪来的繁星啊？
Kwa sababu pasipo na Rushia tusingepata Fanshia. Inawezekana mtoto akawa na baraka ndani yake. Basi acha tukomae naye namna hii.
哎，你回来，
Wewe unafanya nini hapo? Mtoto anaonekana. Hebu toka.
妈，不是考了一。
Mama, nimepata 100.
饿吗？
Mtihani wangu. Akamwambia hamna, najisikia unahisi utakuwa unajisikia na njaa sana. Hebu kachukue chakula juu ya meza ule na ukarare. Mtoto alikuwa hana amani tena, hapendwi. Na maana ameshapatikana mtoto mwingine, basi hawana msingi na hawana hata habari naye. Basi mtoto alilala kwa unyonge sana. Siku hiyo, usiku ambao ulikuwa ni mrefu sana katika maisha yake, hakuweza kutegemea. Lakini sasa binti anaendelea kukumbuka. Wakati anakumbuka ni picha ambazo za mdogo wake anaziona zinarushwa namna hizi, zinapeperushwa na nani hatujamfahamu. Anaendelea kukumbuka matukio ambayo tayari ameshajitokeza, ni matukio aina gani? Baba na baba ni shida. Oho! Bwana, binti ana mikasa mikubwa sana. Maisha yake ni maisha ambayo mateso sana, lakini anaonekana ni msanii mmoja mkubwa sana katika nchi hii ama katika mji huu. Hakuna mengi sana, bali alishushiwa makaratasi ya kutosha ambayo ana ishara ya picha ya mdogo wake ambaye siku mingi sana amepotea, hajulikani yupo wapi kwa wakati huu. Sasa akasoma hiyo karatasi, imeandikwa mtu ambaye amepotea. Hayo makaratasi yameandikwa mtu ambaye amepotea kwa sasa hajulikani yuko katika sehemu gani. Anaendelea kukumbuka ilikuwaje mpaka akapotea. Akamwambia naomba mnisubiri. Mama tunakusubiri, njoo. Njoo mama. Hai hai hai. Anamshika mtoto wake, huyu hana habari naye tena, mtoto wa kununua hana msingi naye. Bwana, Aisa binti alijisikia vibaya sana. Mama anaonekana na roho mbaya kinyama kwa huyu binti tena kwa wakati huu.
爸爸回
Ghafla baba amerudi. Jamani, baba yako amerudi. Mnapaswa kufalia baba, baba.
来，亲我一下。
Fangxia. Nipe busu kidogo. Ngayo.
啊，回来了。
Nashukuru umerudi.
哎，正好买了几个。
Rushia, hebu tulieni hapa. Kazawadi ka chocolate nimewaletea kila mtu na kwake, ya kwako hii.
这是，
Wewe ya kwako hii Rushia.
这个是妈。
Akamena ya kwako mama mtu hapa. Akamwambia asanteni sana.
也有
Bila shaka mimi nataka nionyeshe amazing sana.
你喜欢
Nitampa mtu ambaye nampenda sana, ni mtoto wangu. Akamwambia dada, na mimi nipe. Nipe hiyo.
我是要
Lakini mama si ameshakupa.
就让让。
Si umpe tu, lakini mtoto mdogo anataka mdogo wako. Akapokonya namna hii.
给我，
Oh, simama basi.
给我，给我！
Nige mwenyewe. Nige, ni mtoto tena.
跑。
Nipe bwana.
若曦，你就让让妹妹。
Karoshe, kwa nini anafanya hivi? Hataki kumwachia mdogo wake jamani. Mtoto alikuwa anaonekana sana anampenda sana mama yake na mama alikuwa anampenda sana. Mwisho mtoto alikimbia na chokoleti zake mpaka katika sehemu moja akajificha. Sasa binti anaita Fangxia. Fangxia anaendelea kula hizo chocolate mzee. Amejibanza. Ghafla pale pale. Kibao. Inadondoka mizigo mizito inajiomekea katika hiyo kitu ambayo mashine ya kufuria nguo. Watu wanamtafuta nyumba mzima mzee. Fangxia, Fangxia, Fangxia. Lakini haonekani. Vipi yuko wapi? Hebu atakuwa ameenda wapi huyu mtoto?
再去楼下找。
Hebu twende tukamtazame huku. Ni Fangxia, ni shida. Haonekani katika nyumba, amekimbilia wapi? Fangxia. Ghafla mama akahisi hapa itakuwa yupo mwele kufungua namna hii. Amini anachokishuhudia. Mtoto amekata moto. Ni katika sehemu ya kufuria, ni mashine ya kufuria. Kama mfukuzi unafanya kitu gani?
你要吃巧克力，又为什么不给他？
Na maana unataka kumuua mdogo wako kwa ajili ya chocolate tu?
那个洗衣机里面，
Unataka kuondosha maisha yake, umeenda kumweka kwenye mashine ya kufuria nguo kule.
吗？
Unataka kumuua kwa ajili ya chocolate, wewe mpuuzi ni.
不是这，我只是想，
Kama mama hamna, sio mimi. Itakuwa amefanya yeye mwenyewe. Mimi sijamfanyia hivyo.
家里所有的东西都是繁星的。
Kwa nini unamfanyia hivi Fangxia mdogo wako? Kwa ajili ya chocolate, na maana unataka kula wewe juu kama mdogo wako. Kama najua mama. Najua.
姐姐呀，你是要让着，
Sasa wewe kwa sasa mkubwa unapaswa ujitolee.
让我知，
Inapaswa uwe na imani, uwe na moyo.
我下次不
Sio unaendelea kukomaa hivi kwa mdogo wako. Puuzi mkubwa. Akabla najua mama, naomba tu nisamehe. Puuzi wewe, mjinga. Basi mama alikasirika kinyama. Mtoto anamdondosha namna hii dada yake chocolate.
不给我走，
And wewe unakaa kufanya twende huku puuzi. Haya, tuachane na hayo. Ni shamra shamra za hapa na pale, mateso ambayo binti amepata.
我要啊！
Lakini binti anasemekana kwamba alikuwa anaitwa Fangxia. Sasa huyu binti mdogo ambaye amepotea ndio Fangxia.
那我们的
Ambio unafanya nini mama aruhusu kucheza mchezo? Kama niache bana. Niache nicheze na mimi.
不管你了。
Wewe fanya tu mwenyewe, mama akija kugomba mimi simo. Ni michezo fulani vya vibaruti fulani ambavyo vinatoa cheche. Waliendelea kufurahia namna hii. Binti alifurahi sana kuona vibaruti. Na ghafla pale pale nguo yake ilishika moto. Mama yangu.
已经机里面了，
Asa alipata viboko binti. Alikula viboko vya kutosha siku hiyo. We mpuuzi, unataka kumuua mdogo wako kwa sababu gani?
想必
Kamba sio hivyo mama, sio mimi.
知道你心里想，你告诉
Aise, maskini ya Mungu, binti alikula sana viboko, yani kama vyote.
不是这样的吗？
Kama sio mimi mama, nilimwambia puuzi wewe, acha mke wangu.
你不能这样打孩
Wewe unaweza kumwazimu mtoto.
我，我们的
Akamwambia huyu ndo amefanya matukio makubwa sana kwa mwanangu, anataka kumuua.
哎呀，这个伤疤一辈子。
Kwa kumchoma moto mwanangu.
你告诉我，你为什么老是欺负？
Niambie kwa nini unaamua kumsumbua kila siku mwanangu?
是这样，
Amua kumsumbua mdogo. Akamwambia mama, sio mimi.
不要
Sio mimi, naomba tu nisamehe Fangxia. Yeye mwenyewe alicheza, mimi nilimkatazia.
才死
Akamwambia wewe siku zote unamkatazia nakataa, kwa nini huyu mtu asikii?
啊！
Hana masikio kwa nini yule? Au ni kiziwi?
我牛妈东西，
Kama mama, sio mimi. Naomba tu nisamehe jamani, sio mimi.
你现在还怪我是？
Puuzi kabisa wewe.
不要再！
Tena kabla acha kumwazimu mtoto jamani. Acha. Inatosha mke wangu.
你了，你
Tena sitaji kumuona atoke hapa.
你先上去。
Kabla twende huko, twende. Nenda kwenye gorofa huko ya pili. Nice. Kama kwa nini unampiga wakati mtoto yuko vizuri tu tayari ameshapona?
为什么？
Daktari ameniambia yuko vizuri.
没有带，你受过了，
Haipaswi kuwa vizuri. Daktari ndio amesema, lakini kwa nini anamfanya hivi kila siku mwanangu?
一辈子都会长的。
Anataka kumuua.
已经发生了，你生气又有什么用呢？你
Akamwambia ameshatokea mke wangu, acha, vumilia.
的女儿被他烧成这样，
Unapaswa kuvumilia mambo kama. Akamwambia sitaki kusikia hili. Huyu lazima aondoke hapa nyumbani.
女儿害死！
Anataka kumuua binti yangu jamani.
你赶紧把这个野孩子给我送回。
Lazima nimchukue mtoto nikamsukume mbali huko, nikamtupie mbali huko. Lazima nikamtupe mbali kabisa na hapa nyumbani. Simhitaji tena. Aise, binti alichora picha mama yake huku akimkumbuka akisema, mama, mama, kwa nini unipendi?
妈妈
Nikufanyie kitu gani mama yangu?
怎么样？
Nikufanyie nini mama yangu ili unipende? Mama. Binti analia akijua kwamba huyu ndo mama yake mzazi.
Ndio mama yake ambaye amemzaa kabisa, anamtesa namna hii. Anasema kwamba mama, naomba mama nikabidhi moyo wako, nipende. Nikufanyie kitu gani? Hebu nipende kama ulivyokuwa unanipenda zamani. Ehe. Sasa ndo ambaye amemkuta binti. Lakini binti siku aliandaa zawadi moja kwa ajili ya kwenda kumpa mama yake ili atokee kumpenda.
这个过去给
Kama mama nikimpa zawadi najua wazi atanipenda tu.
昨天妈妈
Atatokea kunipenda kama zamani, hata acha tena, atakuwa anipigi tena kwa sasa hivi.
去试一试吧。
Hebu lazima nikampe haraka sana.
妈，
Mama
这个送给你。
akama zawadi kwa ajili yako.
带吧。
Akamwambia nitavaa baadaye. Akaitupa namna hii. Maana yake haina hata thamani, hata 50 na yeye hana. Aise. Binti maisha ambayo alikuwa anaishi ni maisha ya mateso sana. Ghafla leo akarudishwa katika maeneo haya. Akaletwa katika maeneo haya. Binti anashangaa mazingira anayakumbuka vizuri.
妈，这里是
Mama, kwa nini umenileta katika shule ya mayatima?
我来福利的。
Eh?
今天妈
Akama kuna zawadi nataka nimpelekee mwalimu.
是要拿礼物给他，
Leo nimefurahi sana, nataka nimpelekee mwalimu zawadi, kwa hiyo naomba unisaidie tu kumfikishia pale.
交给老师，好吗？
Hebu chukua hiyo na umpe mwalimu, na kuna kazawadi chocolate kwa ajili yako wewe, hii hapa.
另外呢，喜欢吃的巧克力，乖，
Hii utakula. Chocolate hii kula wewe. Lakini mpelekee mwalimu na urudi sasa hivi na kusubiri hapa.
是要下班了。
Fanya harakisha sana. Mimi nakusubiri hapo, usichelewe kurudi nyumbani. Tusichelewe, unatakiwa turudi nyumbani mapema. Basi binti alitoka moja kwa moja kwa ajili ya kumpelekea chocolate, yani zawadi mwalimu. Binti alikuwa na wasiwasi, anageuka namna hii nyuma. Mama anamwambia ni hapo, fanya haraka tuende. Fanya fanya urudi bwana. Fanya usichelewe ili turudi tuondoke zetu. Binti alimpelekea mwalimu zawadi hiyo ambayo mama yake alikuwa amemgawia. Basi ghafla binti anarudi, anashangaa anachokiona cha tofauti. Anaita mama.
妈，
Mama. Hatimaye mama amesepa na mia. Maskini ya Mungu, na maana binti ametelekezwa tena katika ile shule yatima, shule ya watoto wanaosoma watoto mayatima. Alijisikia sana uchungu.
回家。
Akasema hakika nitarudi mwenyewe nyumbani. Leo siwezi kubaki hapa tena. Lazima nirudi mwenyewe nyumbani. Alipiga mbio spidi kurudi nyumbani. Nyumbani ni mbali kinyama nyama. Hatimaye binti huyu alichukua wakati yeye mwenyewe kurudi nyumbani namna hii. Lakini hali ni mbaya, mvua jua ni la kwake. Alipambana naro vya kufa mtu mzee, mwisho anapigiza chini namna hii. Ase, nikwambie kitu gani mpenzi na mdau wa Homeboys Family, tulikuwepo katika episode ya pili ya Jabali Smart Bomba sana. Ni advertise na matukio ambayo tunakuja kukutana nayo katika episode ya 3 na nyingine nyingi ambazo zinazidi kusonga mbele. Jabali Smart Bomba anaita Secret and Lies, siri sambamba na udanganyifu. Ulikuwa nami basi The Love Voice ya Madija Sunili kutoka katika mitambo ya Homeboys Family chama la wana na kusababishia vyema vigongo hivi kutoka White for Real, White for Material. Ndiko tunapopatikana kila Jumatatu. Basi fika pale zama ujichukulie picha smart bomba kabisa hii hapa. Hebu twende sambamba, twende sawa na tusonge mbele. Ehe, vipi kuhusu historia ya binti huyu? Nini tena haswa ambacho anakuja kukutana nacho? Ametelekezwa katika shule ambayo yatima alikuwa anasoma, na maana amerudishwa tena. Mdogo wake ndo anapendwa kuliko yeye. Binti anamuita Luo Shi.
有个人陪，无所谓，哪怕是
Mimi sina mengi zaidi, nikwambie kwamba asante kwa kuwa sambamba nami na endelea kuwa sambamba nami katika episode ya 3 hii hapa. Tusonge mbele, asante sana. Karibu tena, chao.
只是想要有个人陪，只是想要有个人陪。